الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Tukiwa tuko katika sura yetu ya nne, Suratu Nisa, leo tunaondokea kwenye aya nambari 114 isemayo la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. La khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri kwenye mazungumzo yao mengi. Allah anamwambia mtume wake. Aya tulizomalizia zilikuwa zinazungumzia kisa cha Toma ibn Ubriq, mtu wa Madina. Alitenda kosa ambalo kwa mujibu wa sheria alistahiki apewe adhabu, lakini watu wake walikaa wakayajenga mpaka wakataka kumtia mtume katika makosa, wamtakase mtu wao awe hana hatia na kosa apewe mtu mwingine kwa sababu ni kafiri. Haya ni mambo ambayo tunayo yanajitokeza katika jamii. Watakaa watu wa familia fulani, watu wa klabu fulani, watu wa chama fulani, waangalie interest zao binafsi, hata kama zitakuwa zina madhara kwa wengine ambao hawakustahiki kudhurika. Sasa watu wana vikao vyao, wanaitisha vikao, wanajadili mambo yanayowahusu, wanatoa maazimio na wanagawa majukumu ya kuyafanyia kazi maazimio ya vikao vyao. Allah anamwambia mtume wake, watu huwa wanakaa, wanaongea, wanapanga, lakini mikusanyiko yao mingi watu wanayokaa kupanga, kujadili, inakuwa si mipango ya kheri, wanapanga shari tu. La khaira fi kathirin min najwahum, hata hao wanaoitwa Waislamu hamna kheri kwenye siri zao nyingi wanazokaa wakaongea, wakapanga, wakayajenga, hawajadili kheri, ila isipokuwa kama ni kheri iwe katika wasifu huu, man amara bisadaqati, kheri itapatikana kwa mtu ambaye siri yake au shura yake anayojadili na wenziwe wanajadili sadaka. Jamani, katika jamii yetu, kwenye kijiji chetu, kwenye jimbo letu, kwenye mtaa wetu, alhamdulillah, wengi maisha mazuri tunayaweza, tunapata riziki yetu, lakini kuna wengine ndugu zetu wana hali ngumu, wanahitaji msaada. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu wa kuwasaidia, kuwanasua. Kwa hiyo sadaka ni kitu kinachotoka kwenye umiliki wa mtu mwingine ili kimnufaishe mwingine. Sasa kama kuna watu wanakaa wakajadili hilo, hawa wanajadili kheri.
Obviously, kwenye vikao vingi wanavyokaa watu kujadili, kupanga, wanajadili namna ya kwenda kwenye Ndondo Cup biashara za haramu za unga. Kuna watu madila wakubwa wanakuwa wana mapusha wao mitaani huku, wanakaa na wao wakapanga mkakati wa biashara na jinsi gani watapata faida, lakini biashara yenyewe si biashara inayoridhiwa. Lakini wenyewe wataalamu mabingwa sana wanakaa wakapanga na mpango wao ukazaa matunda, lakini wamepanga shari. La khaira fi kathirin min najwahum. Najwa ni mnong'ono, yani ni maongezi ya siri. Mmekaa wenyewe chemba, hata mwe watumia, lakini mnalolijadili ni siri yenu watumia, bado itakuwa ni najwa, kwa sababu mmejikomea, mmetafuta ukumbi au mmetafuta eneo la kujificha, mkakaa mkajadili. Kwa hiyo mipango ya watu mingi inakuwa sio ya kheri, ila isipokuwa ili iwe ya kheri iwe na wasifu kama huu, patapatikana kheri fi man amara bisadaqati, kwa mtu ambaye siri yake, mnong'ono wake, mpango wake, anasimamia suala la sadaka, anaamrisha sadaka, au maarufi, au kakaa na wenzake wamepanga, wanajadili suala la kuimarisha wema. Na maarufu ni jambo ambalo Allah analiridhia, kaliagiza, analipwa thawabu mwenye kulifanya. Kwa hiyo wakakaa watu wakasema, jamani, sisi ni Waislamu, lakini mbona hatuendi Kiislamu? Mbona yale ya wajibu tunayawacha, yale ya makosa tunayaachia yanafanyika? Na tulipaswa kuyadhibiti makosa na kuimarisha au kuamrisha mazuri. Kikao kama hichi ni kikao cha kheri. Fi khair, kuna kheri kwa mtu ambaye anajadili kuyafanya yale yanayoitwa maarufu, mambo mema, au islahi baina nasi, au wamekaa watu kwenye faragha, chemba, siri yao, wanajadili namna ya kuwanufaisha watu. Islahi ina maana mbili. Islahi ni kutengeneza palipoharibika, kama lile nililopigia mfano wa kwanza. Tuna watu tegemezi wengi, au vijana wetu wengi wanamaliza shule wanashindwa kuendelea na masomo ya juu, wanakuwa hawana vigezo kwenye soko la ajira, kwa hivyo hawaajiriki, watabaki kuwa ni mzigo wa kuwategemea watu. Suala hili tutalifanyaje? Tutawapaje shughuli za kuweza kujikimu, angalau mtu akajituma akapata riziki yake. Kwa hiyo islahi hapa pana maharibiko ya kuwa tuna watu ambao wana nguvu zao, washakuwa watu wazima, wakawa jobless. Sasa kuwafanya hawa wakawa wako active, wana shughuli zao za kugenerate income, hiyo ni islah baina nas, kutengeneza jambo lenye maslahi kwa watu. Na islahi ya pili, kuna magomvi baina ya mtu na mtu, familia na familia, au kwenye ndoa. Tunajadili namna ya kuitengeneza badala ya magomvi na kutokuelewana, tuondoe hii conflict, watu waelewane, warejeshe mahusiano mazuri. Ni islahi, ni jambo la kheri kwenye dini. Kwa hiyo kama kuna watu wanapenda kukaa wakanong'ona, wakapanga, wakayajenga, basi wanong'one kwenye mambo kama haya yenye tija, wasinong'one kwenye mambo ambayo matokeo yake ni dhambi. Mtakaa, mtapanga, na kutakuwa kwenye mpango huo kuna watu wenye skills, wana vipaji, watatoa rai ambazo zikitekelezwa zitazaa matunda kwa mujibu wa mtazamo wa wenyewe wahusika, lakini matunda yanayozaliwa ni shari tu, hakuna kheri.
Waman yaf'al dhalika, na yoyote anayefanya haya ya kuamrisha wema, sadaka na kurekebisha katika mambo yanayojiri baina ya watu, anayefanya mambo kama haya ibtighaa mardati llahi, lengo lake ikawa ni kutaka radhi ya Allah. Maana haya watu wanayafanya, hata makafiri wanafanya. Utasikia kuna watu wataalamu wa kuondosha mizozo kwenye jamii za watu, wanagombana, wanakuja wapatanishi. Watu wanadhiki, wanakuja watu kuleta msaada. Ni islahi baina nasi pia, lakini hapati thawabu kwa sababu msingi wa kukubaliwa mambo yake anayoyafanya haupo, hana imani kumwamini Allah. Kwa hiyo huyo anayefanya kheri lazima awe mu'min, anayoyafanya ayafanye kwa ikhlasi, kwa kutaka radhi ya Allah, ndo mambo yake yanakubaliwa, yanasajiliwa kuwa ni ibada na ana dhamana ya kulipwa. Kwa hiyo huyo atakayefanya hayo ya kheri ibtighaa mardati llahi, kama anafanya hivyo kwa kutaka radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran azima, punde tu baada ya kumaliza maisha yake ya duniani, akiondoka hapa atakuta tumemwandalia ujira mkubwa. Kaishi duniani kwa tija, uhai wake ulikuwa una manufaa kwake na kwa watu wengine, katumia dakika zake vizuri. Kwa hiyo anafanya mambo duniani, lakini anapata faida ya dunia na faida ya akhera pia. Huyu ndo mtu ambaye kafanya kheri katika dunia hii. Lamma dhakara taala qissata Tu'matu ibn Ubriq, mahusiano ya aya tulizomaliza na aya tunazoenda. Wakati huku nyuma Allah ametutajia kisa cha Tuma ibn Ubriq wa hadathatu sariqa, na tukio lake la wizi, kaiba, allati, tukio la wizi ambalo ittahama biha alyahudi albari, tuhuma ya wizi ule yeye na watu wake walitaka wamtupie Yahudi ambaye hakuwa na kosa, yuko kwake, kapelekewa mzigo, nihifadhie. Hapa itabidi kidogo nitoe kisa cha kumsingizia mtu kosa au kisa cha mtu kufanya tukio la udanganyifu. Mwaka 2013 niko jela hapo Kiinua Miguu, jioni watu wanarudi mahakamani, aliletwa mfungwa mpya kabla ya saa za kufungiwa. Na kule wenyewe tukiwa jela huwa tunajifurahisha, akija mtu mgeni tunaambizana, hebu mchukue maelezo, maana yake ndo tunamkaribisha kujua mwenzetu alilokuleta hapa jambo gani, ilikuwaje. Zakaja mfungwa mpya, kafungwa miezi 6. Kosa lake alicheka mahakamani. Kucheka mahakamani kosa, au kuingia na simu iko wazi ikapigwa ndani, unafungwa. Wenyewe wanaheshimu sehemu zao takatifu zile. Sasa yeye alicheka, kacheka kituko. Haya, ilikuwaje ukafungwa kwa kucheka? Bwana, tupo pale mahakamani, mimi nasubiri kesi ya ndugu yangu haijasomwa bado, inasomwa kesi nyingine ya tukio la wizi lilitokea Mkokotoni huko shamba. Sasa ile shauri lilikuja kwa kusikilizwa na kulikuwa kuna ushahidi unatolewa, shahidi kaja kushuhudia. Kielelezo cha wizi kililetwa mahakamani. Sasa wakati mwendesha mashtaka anasimulia jinsi kosa lilivyotendeka, huyu mtuhumiwa jinsi alivyoiba, kaiba kwa hadaa, likaletwa boksi mahakamani pale, limefungwa vizuri, boksi jipya, utafikiri la TV inatoka Japani. Boksi limefungwa vizuri na solar tape, limeletwa mahakamani.
Watu wakaona hichi ndo kilichoibiwa. Kumbe sio boksi lililoibiwa, zilizoibiwa ni pesa 300,000, na aliyeibiwa ni mwenye duka. Katoka jamaa huko na boksi lake, kavaa vizuri na boksi linaonekana jipya. Akamwambia, brother, nisaidie 300,000 nimalizane na jamaa pale, naweka huu mzigo wangu, alafu nikirudi hapa nakupa pesa zako na nachukua mzigo wangu. Sawa. Mwenye duka ndio hivyo tena, Unguja tunavyoponzwa na kuamini amini au imani yetu. Kamwambia weka, akaona mzigo umepekiwa vizuri, bila shaka una kitu cha thamani. Mwenye duka katoa pesa akampa mtu wala hamjui, hana kamuamini tu, na kwa sababu keshaeka bondi mzigo wake. Jamaa katoka kenda, harudi harudi harudi, mpaka jamaa saa za kufunga duka zimefika, mbona yule hajaja? Akafungua boksi, mna mawe haya ya kuokota njiani. Sasa alipofunguliwa mahakamani kuelezea jinsi jamaa alivyoiba, ndo kakamatwa, yuko mahakamani. Huku kwenye benchi mtu kacheka. Jaji akamwambia huyu nimemfunga miezi 6, akajifunze adabu kwanza, ndo akaletwa huyu. Mtu kaiba pesa, lakini hakuvunja duka wala hakutumia nguvu, katumia elimu ya mjini. Maana watu wanasema mjini shule. Niwekee mzigo wangu, jamaa kaamini, basi weka, niazime 300,000 na kuletea sasa hivi, naenda kumalizana na jamaa pale, ndo kumalizana. Kumbe kaekewa mawe, kaokota okota mawe yake kayatia kwenye boksi, kalipiga solar tape juu, akaibia 300,000. Sasa na huyu Tuma kaiba kitu cha watu cha gharama cha thamani, alafu akakificha kwenye unga, akaenda akamtupia Yahudi. Sasa Yahudi nyumbani kwake kaekewa tu mzigo, bwana nihifadhie, tena hapa wala hapana gharama, si nikuhifadhie tu mzigo wako, niwekee. Kumbe mzigo wenyewe bomu bwana, sio bomu la kuripuka. Unaona? Maana ndo mshaipata hiyo picha. Kaekewa tu mzigo, kwa hiyo hahusiki na kosa. Lakini siku hizi inakutia hatiani pia, na hayo nishayakuta huko. Mtu kaja kuwekewa mzigo dukani, mzigo wenyewe silaha, kuna SMG mwanangu. Wenyewe wamekuja kuikuta, ambia utatupa maelezo, umehusika. Mpaka mimi nimetoka jela, yeye nimemwacha. Hana kosa lolote. Kosa lake kakamatwa na kitu hatari, hakiruhusiwi kuwa nacho raia wake. Sasa na nyinyi mchunge, siku hizi mazingira si rafiki, sio muamini amini tu, niwekee kidogo nishikie, au unatoka naye bwana, nichukulie mzigo wangu, ukifika nitampigia simu jamaa aje upokee bandarini. Chunga, watakuponza watu. Siku hizi dunia imebadilika, imani hakuna. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huyu bwana Tuma ibn Ubriq kafanya kosa la wizi. Yeye na jamaa zake, kesi ile ilipokuja kushtukiwa, wakataka wamtupie Yahudi ambaye hana kosa. Wadifai qaumihi anhu, ndugu zake huyo Tuma wakamtetea mpaka kwenye kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wataamarahum fi sirri, walipanga jambo lao usiku kwa siri. Haya, ili swala tutaliepusha epusha vipi? Namna gani tutamnusuru huyu jamaa? Na dini ilikuwa imeshateremshiwa sharia, kosa la wizi lina maamuzi yake mahakamani. Kwa hiyo walijipanga suala kwa muda mrefu, wakatumia akili zao, tutamnusuru vipi jamaa yetu? Liiqai albarii biha, njia tutakayoitumia tumtupie yule kafiri huyu Muislamu. Na kwa sheria za Islam, za Uislamu, kwa kosa lake itabidi akatwe mkono. Fahamiana, itakuwa aibu kwenye kabila nzima au ukoo wetu mzima. Kwa hiyo tufanye inavyowezekana, tumnusuru, tumtetee.
Na njia pekee ya kumtetea, kwa sababu kilichoibiwa hakukamatwa nacho yeye, tukisukumize kwa alokamatwa nacho wakati wamempelekea. Mmefahamu vizuri? Yaani mimi niletewe kwangu mzigo niwekee, imani yangu iniponze kwa kuchukua mzigo nikauweka, sijui ndani kuna nini, na sipaswi kukufungua mzigo wa watu umefungwa vizuri, alafu waje wakaguzi, waje wapekuzi, wapekue kwangu, wanaambie mimi ndo muhalifu, nimekamatwa na mzigo haramu. Ndo kesi kama hizi zinavyokuwa. Baada ya hilo, dhakara taala huna, hapa Allah anataja anna maudhi'a najwa, mahala wanapokaa watu kupanga mambo yao kwa siri. Maudhi'u najwa, mahala wanapokaa watu kujadili mambo yao kwa siri. La yakhfa ala Allah, siri yao wanayoijadili hapo kwa Allah si siri. Mbele ya Allah hakuna kinachojificha akawa hakukiona, hakukishtukia, hakukijua. Anawaambia watu, mnajitahidi kupanga mambo yenu kwa siri, lakini mbele ya Allah hakuna siri, hakuna ambalo linampita halielewi. Kuna mtu mmoja Pemba, lakini simtaji jina lake, alikuwa mkubwa kwenye chama tawala, kawaambia wenzake wapinzani, nyinyi mnajifanya mna dini kila kitu Mungu, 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 Mungu. Sasa sisi tuna mbinu 350, tumetumia mbinu tatu tu mpaka sasa hivi hamtuwezi. Sasa mwaka huu, yani ilikuwa kipindi cha uchaguzi, mwaka huu tumekuja na mbinu hiyo, hata huyo Mungu mwenyewe hajaishtukia hiyo. Aliishi siku tatu, ya nne wakamzika. Hakupigwa na mtu, kapigwa na maneno yake tu ya ufedhuli, na wala hakuwa kabla ya hapo na maradhi kwamba anaumwa, mzima na afya yake. Lakini tena mwingine huwa anatadi mpaka akatamka maneno ya kufuru yasiyovumilika. Tumekuja na mbinu mwaka huu, hata huyo Mungu hajaishtukia, ya kushinda uchaguzi. Sasa Allah akamwambia hakuna kitu ambacho yeye hakijui, akamuonyesha. Kakaa siku tatu, ya nne watu wamemzika. Anawajulisha Allah watu anna maudhi'a najwa, hakika mahala panapofanywa siri, maongezi ya siri, la yakhfa ala Allah, hapajifichi kwa Allah akawa hajapajua au hakuyajua yaliyojadiliwa. Iwe mmekaa shimoni, ndani ya maji, juu mbinguni, popote pale, anasema la ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Haipatikani pahala faragha ya watu watatu, wamekaa watu watatu wanayajenga kwa siri, ila Allah anakuwa ni wanne wao. Waelewe hivyo, na Allah yupo, anashuhudia, anasikia, anajua tunachokipanga. Wala watano, ila Allah atakuwa wasita wao, wala wachache chini ya watatu au wengi zaidi ya watano mpaka kufikia juu huko mwisho wa hesabu, ila huwa maahum, ila Allah anakuwa yuko nao. Aina makanu, popote walipo, Allah anawajua, anawasikia. Kwa hiyo wasijidanganye watu kwamba wana mambo hakuna anayeyajua, na wasijidanganye watu kwamba katika ardhi hii hawawezekani na yoyote. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi binadamu wanadhani hawezekani na yoyote? Kibri cha hali ya juu hicho. Kwa hiyo Allah anasema siri zote na yeye anazifahamu. Wa anna kulla tadbirin fi sirri ya'lamuhu Allah, Anatujulisha kitu chochote kinachopangwa kwa siri Allah anakijua. Wa annahu, na anatujulisha kwamba Allah anatujulisha kwamba la khaira fi tanaji, hamuna kheri kwenye minong'ono ya watu, kwenye siri za watu. Nyingi siri za watu si za kheri, ila isipokuwa kheri inapatikana kwenye siri. Ma kana biqasdi alkhairi wal islah, wamekaa siri wanajadili kitu kwa kukusudia kuleta kheri na manufaa, kutengeneza, sio kuharibu. Mambo yote ya kheri Allah anayakubali na dini imeyaunga mkono. Yako mazuri mengi watu walikuwa wanayafanya tangu wakati wa ujahilia, kama ukarimu, ushujaa na mambo mengine. Uislamu umekuja kuyaendeleza au kuyakataa, lakini yote yaliyokuwa mabaya Uislamu umekuja kuyapinga na kuyapiga marufuku. Kwa hiyo yako mazuri walikuwa nayo watu tangu kwenye ujahilia wao, Uislamu umekuja uka appreciate hayo, ukayaunga mkono na kuyaendeleza. Kwa hiyo kama watu wanafanya jambo la kheri, la kheri litabaki kuwa la kheri tu, halitokataliwa. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu, anna mukhalafata amri rasuli, hakika kwa muislamu yoyote au muumini yoyote kupinga maamuzi ya mtume, kupinga amri ya mtume, jarimun adhimun, ni kosa kubwa. Kupinga agizo la kiongozi, na kiongozi wenyewe mtume wa Mungu, ni kosa kubwa. Wahadhara minashaitani wa tariqi ighwaihi, halafu aya zikaendelea kuwatahadharisha watu na njia anazozitumia shaitani kuwadanganya, kuwapoteza watu. Aya hizo. Thumma ada alhadithu, halafu yakarudi mazungumzo kwenye aya, tukiendelea hapo mbele, ila tahdhiri min dhulmi nisai, ila tahdhiri min dhulmi nisai. Aya za mbele zinazofuata zimeelekea kuwatahadharisha watu Waislamu kuwadhulumu wanawake. Mbele ya Allah kumdhulumu mwanamke ni kosa kubwa mno, kwa sababu ya udhaifu wake unamdhulumu, unamuonea, na Allah yeye ndiye mdhamini wanaoonewa na wale wa madhaifu wote, wanawake, watoto, mayatima. Ukicheza kwenye anga hizo, yani unagombana na Allah moja kwa moja, maana yeye mwenyewe ndo alochukua dhamana ya kuwalinda na kuwatetea. Kwa hiyo tumetahadharishwa na kuwadhulumu wanawake. Fi mirathihinna, kwenye mirathi yao. Allah kagawa, kila mwenye kustahiki kamwekea fungu lake. Kwa hiyo kuwadhulumu wanawake kwenye mirathi, wa muhurihinna, na mahari wakati wakiolewa. Mwingine huoa akakopa mahari, wakazaa watoto wakajukuu, mahari hajalipa. Ada ya deni ulipe mapema haraka, sio inapita miaka hujalipa. Lipa mapema, angalau wiki moja au mwezi mmoja umlipe. Lakini kuna watu walioa wakati huu mahari shilingi hiyo hiyo, kakopa katoa nusu nusu shilingi nusu shilingi, anadaiwa mpaka wamezeeka, nusu shilingi haitumiki tena, haina maana, hajamlipa. Umefahamu eh? Sasa ni kosa kumdhulumu mwanamke haki yake, kama mirathi wakati wamefiwa na yule ambaye wanastahiki kumrithi, au mahari wakati wanaolewa na waoaji wameambiwa wawape wanawake mahari yao. Mwanzo wa sura hii tumepewa maagizo hayo, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, mnapooa wake wapeni wake zenu mahari yao, ni haki yao ya kisheria. Sasa unamdhulumu mpaka na hicho pia. Na mwingine akeshamtumia akeshamchakaza, halafu anaambia nipe mahari yangu nikwache. Hii basi na wewe mrudishie ile hali yake ulomkuta nayo kabla hujamuingilia. Tumekatazwa kwenye sura hii, kwenye Suratul Baqara, usichukue chochote.
Ukimwacha mwache tu. Lakini watu wamefanya ni ada, anadai nipe mahari yangu, kisha mchakaza, kisha mtumia, kisha muda mrefu, halafu mahari yaliyoolea apewe. Hii si dhulma ya wazi. Umetoa kitu chako kidogo, halafu unataka urejeshewe tena kingi. Wa akada, alafu Allah akaweka uzito, akatilia mkazo ala wujubi lihsani ilaihinna, kuwafanyia wanawake ihsani ni wajibu. Kaeni nao kwa wema na muwatendee ihsani kadiri ya uwezo. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye maisha mwenye nacho atumie kwa kadiri ya kipato chake, amtunze mke wake. Waman qudira alaihi rizquhu, na yule ambaye riziki zake ni chache kakadiriwa, falyunfiq mimma atahu Allah, na yeye atumie kwa manufaa ya mkewe kwa kiasi alichojaliwa na Allah. Huduma za mwanamke ziko kwa mume, kwa hiyo usimdhulumu haki zake za msingi na umtendee ihsani, uwe ni mume mwema kwa mke, ni wajibu kufanya hivyo. Wa aqabahu, alafu Allah akafuatisha baada ya hapo bidhikri nushuzi wa tariqi ila alislahi, akataja maasi yanayofanyika kwenye nyumba. Inawezekana mke akawa na misbehavior na kutokuwa kwake na nidhamu kukamkera mume. Allah akasema papatikane njia ya kutengeneza, kurekebisha, islahi baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili wapatanishwe, ndio priority ya kwanza, sio kuwafarakanisha, kuvunja ndoa. Imma aidha bilwifaqi au bilfiraqi, kutenda huko wema katika kuleta islahi kwenye ndoa yenye mzozo, kutakuwa kuna moja kati ya matokeo mawili, yote yatendeke kwa wema. Imma aidha bilwifaqi, wapatanishwe, wawafikiane. Haikumkinika, haiwezekani kukaa kwenye ndoa watu wawili hawa ni shari zaidi kuliko kutengana, basi watengane. Kwa hiyo alternative ya pili bilfiraqi, muwafanyie wema hata katika kule kuwatenganisha. Hata kwenye hotuba ya ndoa inasomwa hivi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah, ukae naye mke kwa wema, ikibidi kuachana basi pia muachane kwa wema. Huo wema, hiyo ihsani inaweza kuwa applied kwenye mambo yote mawili. Wakikaa basi wakae kwa kheri na wema, wakitengana pia watengane kwa wema, isiwe tena matusi, mipasho, kuendeana kwa waganga, kupigana vipapai, hayafai hayo mambo. Achaneni basi kwa wema. Hizo ndo aya ambazo tutaenda nazo leo. Tunaanza na hiyo ya 114, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwenye minong'ono mingi ya watu. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwenye mengi ya mazungumzo yao watu ya siri. Bimaana la khaira fi kathirin mimma yusirruhu alqaum, hamna kheri kwenye maongezi mengi ya siri wanayoyafanya watu. Wayatanajawna bihi, na maongezi yao ambayo huwa wananong'ona faragha, wanachokijadili kisitoke nje wakakisikia watu wengine. Vikao kama hivyo vingi vinakuwa sio vya kheri. La khaira fi kathirin, hakuna kheri kwenye mengi, mimma yusirruhu alqaum, katika mambo ambayo watu huwa wanayafanya ni siri yao, wanayaficha. Wayatanajawna bihi fil khafai, na wanapojadili maongezi yao ya aina hiyo wanatafuta pahala faragha, Wanajificha, waelewe kilichojadiliwa wahusika tu, siri yao isitoke nje wakaipata watu wengine nje ya wao. Vikao kama hivi mara nyingi vinakuwa vina shari, sio vya kheri kwa mujibu wa aya. Ila isipokuwa hakusema Allah vyote, kasema fi kathiri, kwenye vingi ya vikao kama hivi, vichache vitakuwa ndio vya kheri. Katika alama za utambulisho wa hivyo vya kheri, Allah akasema illa man amara bisadaqati, Allahumma, labda watu wamekaa wanaamrisha namna ya kuhimizana sadaka, wanajadili maisha ya watu wenye dhiki, hali zao ngumu, namna ya kuwasaidia. Kama tuna watu hapa kijijini kwetu hawana kazi, obviously wanakuwa ni mzigo kwa watu wengine. Hebu tuwafanye utaratibu hawa, tuupunguze mzigo, tuwape shughuli ambayo itakuwa inawapatia kipato, na baada ya muda kama Allah atawabariki, na wao watakuwa wana uwezo wa kuwasaidia wengine. Uislamu hautaki kukaa mtu ovyo ovyo tu, jobless, hana kazi. Saidna Umar ibn al-Khattab wakati wa utawala wake alikuwa ni muangalifu sana wa mambo ya kijamii kwenye anga mbalimbali. Siku moja akapita msikitini baada salati subhi, anajua wengine wana nyiradi zao na adhkari zao, hakushtuka. Mwingine anasema nataka nimswalie Bwana Mtume mara 3000. Wengine nataka nilete subhana mara 6050. Sasa atatumia muda mrefu, lakini kaenda na safari zake, karudi saa 2 asubuhi, kawakuta watu wamo msikitini. Kaenda huko kwenye shughuli za kutumikia umma saa 4 5, kawakuta wamo msikitini. Ina maana hawajatoka tangu waliposwali asubuhi. Akaingia msikitini, Sayyidina Umar akawauliza, man antum? Sio hawajui man antum, maana kenyie nani? Sio kwamba hawajui, anauliza kulikoni, vyereje, mbona mpaka sasa hivi mko humu? Wakasema nahnu qaumun natawakkalu ala Allah, si ni watu ambao tunamtegemea Allah. Mnamtegemea Allah. Umar akachukua bakora akawapiga bakora wote akawatimua mle msikitini. Akaambia lastum mutawakkiluna ala Allah bal antum mutawakiluna ala nasi, nyinyi sio watu mnaotawakali kwa Allah, nyinyi ni watu mnaojifanya mizigo kwa watu. Yani watu waone kule kuna watu wanamdhikiri Mungu saa zote, tena watu wachume wao wawaletee, yani wao waletewe sadaka kila siku, sadaka sadaka sadaka. Kila mtu atoke akafanye kazi. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maskini mnyonge, anashtaki hali yake ya maisha ngumu. Akamwambia, uko nyumbani una chochote unachomiliki? Akamwambia, sina kitu mimi, ndo hivi nguo zangu ndo hizi unazoniona nazo mwilini, sina nyingine hata za kubadilisha. Sasa shughuli gani unafanya? Sina kazi. Nyumbani kwako hakuna hata pete ya chuma? Akakumbuka akamwambia, pete ipo, nayo pete, kalete. Mtume akachukua pete ya yule jamaa akaipiga mnada, nani atanunua hii? Ikanunuliwa ile pete. Gharama iliyopatikana Mtume akaigawa sehemu mbili, akaambia hii kaweke nyumbani ya chakula chako, hii kanunue shoka na mpini, lete hapa. Akaenda akanunua shoka sokoni na mpini. Mtume akaja akalitia shoka mpini mwenyewe, akamwambia nataka hapa mjini nisikuone kwa muda wiki nzima. Hii gharama ya chakula cha nyumbani iachie familia, wewe potea porini katafute kuni. Kuni hapa mjini zina soko, watu siku zote wanapika, wanazihitaji. Toka nenda huko maporini katafute kuni, lete hapa mjini.
Akaenda akatafuta kuni akaleta mjini. Nusu yake ya gharama ya pete ipo kwa Mtume. Alikuwa anacheki kitatokezea nini. Jamaa akaenda kufanya kazi, karudi na kuni, kuni zilipokuja zikanyang'anyiwa, zimetoka, karudi tena. Mbona akapata msingi wa maisha? Sasa unakaa sina kazi, sina kazi. Na wengine wapo hawana uwezo wa kujifikiria wengine wenyewe, lakini watu wengine wanao uwezo wa kuwafikiria hawa, tukiwapa shughuli fulani, mbona kama fulani anao uwezo wa kufanya kazi fulani. Sasa katika vikao wanavyokaa watu kutatua matatizo, wao wanajadili vitu kama hivi. Mbona ujambazi umeongezeka? Mbona uhuni umezidi? Sasa watu wenye mtaa wao si wapo, watu wazima, vijana, wasomi, wakae wajadili maslahi, maendeleo ya mtaa. Au kwenye familia wakae watu, kikao cha familia wajadili manufaa yao. Mmefahamu eh? Kwa hiyo kikao kama hicho kitakuwa kikao cha kheri, Allah atakibariki. Si anasema hakuna kikao ambacho yeye hayupo, hashiriki, hakioni. Kwa hiyo mkikaa kujadili kheri, kheri zote Allah anaziwafiki, lakini mkijadili shari, yeye yuko kinyume nazo. Sasa kwenye vikao vingi vya watu hamna kheri ndani yake, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa kikao ambacho kuna mtu anaamrisha sadaka au maarufin, au anaamrisha mema, au islahi baina nas, au anaamrisha maendeleo na manufaa, maslahi ya watu. Hicho kikao kitakuwa chema. Illa najwa man, isipokuwa kikao cha siri cha yule ambaye amara bisadaqatin, kaitisha kikao, anasimamia kikao, anaamrisha sadaka. Inazingatiwa hali za watu wengine. Kutatua hali za watu wengine pia ni kuwaondoshea mzigo watu wengine, maana watu wenye matatizo wanakuwa siku zote ni mzigo kwa watu. Inafahamika nadhani. Kwa hiyo kama kutaka watu liwaume hili, watumie wakati wao, elimu zao, nguvu zao kutatua jambo kama hili, kikao hicho ni kikao cha kheri. Najwa man, kikao alichoitisha mtu ambaye anaendesha kikao cha siri, amara bisadaqatin, anaamrisha sadaka, liyutiha sirran, watoaji wanatoa sadaka yao, wanaipeleka panapohusika, wanapewa wanaostahili kwa siri. Maana hiyo sadaka ya siri inaepukana na masimbulizi, manunguniko, malalamiko au madhara ya huyu mtu mwenye shida, pengine hutaki ajue kwamba nimemsaidia. Maana mtu ukimsaidia leo 1000, shukurani yake na kesho anakuja tena, ajua jamaa anazo, jana alinisaidia na kesho atanisaidia. Sasa siri itakuokoa. Yule jamaa yule, hebu mfanyieni hichi, akikiendeleza baada ya mwezi atakuwa haombi tena. Mwenyewe ukasema mimi sitaki anijue, maana akinijua itakuwa shida. Siri ina mambo mengi na manufaa mengi. Kwa hiyo kama mtu kakaa kikao cha siri akaamrisha sadaka na ikasimamiwa kwa siri, au amara bi taati llahi, au kaamrisha mambo ya kumtii Allah, ndo hayo maarufu, mambo ambayo Allah anapenda, kaamrisha na kaahidi thawabu kwa wenye kuyafanya. Sasa mtu akawekeza upande huo, ukimuamrisha mtu jambo la kheri akalifanya, analipwa yule. Lakini kama yule analipwa na wewe uloamrisha unalipwa kama anavyolipwa yule. Kwa hiyo kuna biashara nyingine si za pesa, za mtu tu anayetaka manufaa ya akhera. Nafanya hili jambo kwa kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo radhi ya Allah utapata na faida za duniani na za akhera, Allah atakulipa. Anaamrisha mtu, kaitisha kikao, anajadili jambo lenye manufaa kwa watu wengine, ili watu wamtii Allah, yeye apate radhi ya Allah.
Kawatoa kwenye maovu, kawatoa kwenye tabia zisizofaa, akatengeneza mpango wa kuwafanya watu wawe na tabia njema, wafanye mazuri. Huyu kikao chake kitakuwa kimebarikiwa. Qala Tabari, mwanachuoni Tabari amesema, almarufu, tukana hilo neno man amara bisadaqati au maarufi. Sasa neno maarufu anasema huwa kullu ma amara Allahu bihi, maarufu ni kila jambo ambalo Allah kaamrisha. Kaamrisha Mola wetu, tulioamrishwa ni sisi, mbona hatutekelezi amri hii? Kwa hiyo wakakaa watu wenye maarifa yao ya kujua kudili na nafsi za watu, wakapanga mpango wa kufanya amri za Allah zitekelezwe na walioamrishwa. Hiyo ni maarufu. Kwa hiyo Tabari anasema almarufu huwa kullu ma amara Allahu bihi au nadaba ilaihi min a'mali albirri wal khairi. Maruf ni kila jambo ambalo Allah kaamrisha au kalihamasisha, analipenda. Mandubu huwa ni jambo si la lazima, lakini ukilifanya Allah anaridhia na anapenda. Kwa hiyo hili ni maarufu. Min amali albirri wal khairi, katika matendo ya wema na kheri, hayo ndo maarufu. Wal islahi, na hii islahu baina nasi huwa lislahu baina almutakhasimin, ni kupatanisha wanaogombana au wanaozozana, alivyosema Tabari. Kwa hiyo hawa wanafanya kheri, amara bisadaqati au maarufi au islahi baina nas. Mtu kaitisha kikao, anaendesha kikao, anaamrisha sadaka, maaruf au kutengeneza, kurekebisha, kutatua, kupatanisha baina ya watu. Waman yafal dhalika, na mtu yeyote anayefanya mambo kama haya matatu yaliyotajwa hapa, ibtighaa mardati llahi, akiyafanya haya mtu kwa kutaka radhi ya Allah. Hawa watu wote Waislamu, lakini wanazembea na Uislamu wao. Nataka ni wa activate nafsi zao zipende Uislamu na ziukubali Uislamu, ziishi Kiislamu. Wewe unafanya jambo la kheri. Yani waman yafal, mtu yeyote anayefanya ma umira bihi, lile ambalo limeamrishwa, minalbirri wal maarufi, katika wema na hayo mambo ya kheri mema yanayotakiwa, waliislahi, na anayepatanisha waliogombana wasioelewana, taliban au talaban liridha Allahi, akifanya hivyo kwa kutaka radhi ya Allah, kayafanya kwa ikhlasi, kwa kutaka thawabu za Allah. Waman yafal dhalika, anayeyafanya hayo, talaban liridha Allahi, kwa kutaka radhi za Allah taala mtukufu, la li shay'in, si kwa sababu nyingine, min aghradi dunia, katika malengo ya dunia. Sio anafanya anayoyafanya kwa kutengeneza fursa za yeye kupata kipato, anafanya hayo kwa kutaka radhi ya Allah, kwa sababu ni mambo mema, yanatija, yanaleta ustaarabu, maadili mema kwa watu. Atakayefanya hayo kwa kutaka radhi ya Allah, fasawfa nutihi ajran azima, muda sio mrefu tutampa malipo makubwa tu. Allah anapenda jamii itengenezwe. Mtume kaja kuikuta jamii yake iko ovyo sana ya Waarabu Makureshi, lakini Allah anasema kwenye Suratul Jumaa aya ya pili, huwa alladhi arsala rasulahu, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Allah ndiye aliyepeleka kwenye mji wa watu wajinga, kapeleka mtume wake, kampeleka kwenye watu wafujo wajinga kwa malengo yatlu alaihim ayatihi. Kwanza huyu mtume awasomee wale watu wajinga aya za Allah, hawamfahamu Allah, wamfahamu Allah. Pili, kapelekwa mtume kwa watu wajinga, wayuzakihim, tabia zao ni mbovu, chafu, mbaya, awatakase na yale mabaya, wawe watu wa kheri, wema, wastaarabu. Tatu, wayuallimuhum, kapelekwa huyu mtume kwa watu wajinga awaelimishe. Awaelimishe nini? Alkitaba walhikma, awaelimishe elimu, watoke kwenye ujinga wawe wasomi wastaarabu.
Na pili, walikuwa hawana nidhamu ya maisha na usimamizi mpana wa mambo ya jamii yao. Wawafundishe uongozi. Hikma ni uongozi, kuihandle jamii vizuri kistaarabu. Walikuwa wako ovyo tu, wajinga wajinga, madhalim sana, washirikina, wajui haki wala batili kutofautisha. Kapelekwa mtaalamu kwa malengo, mahala pabaya alete mabadiliko. Kwa hiyo na nyinyi angalieni kwenye familia zenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye nchi yenu, uharibifu uliopo, na mkae mjadili, tuanzeje, tuchukue hatua gani kuboresha, kubadilisha. Mji ulikuwa mbovu wa watu wajinga, kapelekwa mtaalamu kuubadilisha. Pale ikawa ndo chimuko la ustaarabu dunia nzima. Yaani wale waliokuwekwa pale wakachukua elimu ya mwalimu aliyepelekewa, na wao wakatoa walimu wengi tu wakasambaza maarifa yale. Sasa hichi hakishindikani kwenye jamii zetu pia kukifanyia kazi. Ndo mambo ya kheri hayo. Man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, kuliko tu kukaa kujadili vikundi vya utamaduni, sanaa na muziki na mambo mengine. Mambo mengi ya kheri ya kufanya yapo, fanyeni kwa ajili ya Allah. Faida ya duniani itapatikana na ya akhera pia. Wewe ukikaa likikuuma suala la umasikini wa watu na maisha duni, hebu buni fikra basi, wewe ujitengeneze, ujijalie kama ni mtu mdhamini. Wape watu tume biashara ya kufanya, wewe utapata income na wao watapata income. Utakuwa umefanya jambo la maana. Makuambiwa wayutaimuna taama, wanawalisha watu chakula. Hujaambiwa upike nyumbani kwako uambie watu wote wenye njaa njoni mle. Kama kuna mtu ana njaa, ana shida ya maisha, kula yake ngumu, kutengeneza maarifa akaweza kupata urahisi wa chakula chake, na wewe kupitia yule yule ukawa unapata chochote, utakuwa umemlisha. Na nifahamu, wewe una uwezo, unanunua vyarahani, yule na yule pale wanajua kushona hivyo, wamesoma wale masala ya tailoring, lakini mtaji wa kununulia cherehani, kupata pahala pa kufungua hawana. Fungua wewe basi, waajiri, wanunulie vyarahani, waambie vyarahani vyangu, fanyeni kazi. 70% ya mapato ya hapa chukueni nyinyi, mtumie na familia zenu. 30% mnanipa mimi. Wao unawapa kingi kwa sababu ndo wanahangaika. Wewe ile asilimia ndogo ni kwa sababu kuna mali zako. Wewe upate na wao wapate. Kama utawawezesha watumia kwa miradi kama hii, wewe unachukua 30% au 20. 30% 30 za wengi unazochukua wewe hawakupati wewe wote kwa kipato. Usidanganyike kwamba anachukua 70 hata nipita. Wewe watumie, unachukua 30% 30. 30 mara 100 ni ngapi? Wao mmoja mmoja anachukua 70 70 tu. Wawezeshe wengi, ujitengenezee na wewe manufaa, maana sio ule hasara, wewe upate na wao wapate. Hata ubunifu huu hamna. Mpe mtu shughuli ya kufanya, au wape watu wengi shughuli za kufanya kwa mujibu wa vipato vya, mujibu wa vipaji vyao, skills walizonazo watumie. Kama wewe Allah akakupa capital, watumie watu kwa sababu ya skills walizonazo, wao watapata na wewe utapata. Umewasaidia, umewalisha, umewasaidia chakula. Uislamu ndio umefundisha hivyo. Mmenifahamu vizuri eh? Waman yafal dhalika, yoyote anayefanya hivyo, ibtighaa mardati llahi, kwa kutaka radhi za Allah, fasaufa nu'tihi ajran azima. Karibuni hivi akiondoka duniani, akija akhera tunampa ujira mkubwa. Kaishi duniani kwa tija, alikuwa ni mtu mwenye manufaa kwenye jamii yake, kanufaika yeye na kawanufaisha na watu wengine. Alikuwa ni mtu mwenye faida. Kuna watu wakifa ndio maana wanaliliwa, lakini Allah akamsifu Firauni na utajiri na ufalme aliyokuwa nao. Asema siku alipoangamia Firauni, fama bakat alaihim samau wal ardu, Hawakuliliwa na kiumbe yoyote wa mbinguni wala kiumbe yoyote wa ardhini. Si alikuwa na wafuasi wengi yule, hakusikitikiwa na yoyote kwa kufa kwake. Labda wako walioshukuru wasema alhamdulillah, bora lilivyoondoka. Sasa wewe usiwe hivyo, kuwa mtu mwenye manufaa. Ukiondoka watu wasikitike, tuna pengo, waseme maneno sio ya kejeli. Wengine husema watu tumekatuachia pengo lisilozibika, lakini wanashukuru walivyoondoka. Hawampendi, lakini waseme kweli pengo katuachia pengo lisilozibika. Kila mmoja anatakiwa ajitengenezee mazingira ya kuwa ni mtu mwenye faida. Kuwepo kwako hai katika ardhi hii yenye watu wengi, uwe ni mtu mwenye faida kwa watu wengine. Allah anajivunia kwamba huyu tutampa ujira mkubwa, alikuwa ni mtu mwenye faida. Yani fasaufa nutihi thawaban jazila huwa aljanna. Atakayefanya mambo ya kheri yenye manufaa kwake na kwa watu wengine, akiondoka duniani tu tutampa thawabu za kutosheleza, malipo mazuri makubwa, huwa aljanna. Huyu ni mtu wa peponi, anaingia peponi. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi, watabiru bisaufa, tukizingatia hili neno saufa, maana saufa kwa lugha ya Kiarabu ni muda mfupi ujao. Saufa inaashiria muda mfupi ujao, sio muda mrefu. Sasa hili neno Allah akilitumia kwenye Qur'ani kama anavyosema huyu mwanawachuoni Sawi, anasema tukizingatia neno saufa lilivyotumika, isharatun ila anna jazaa al-a'mali saliha, hili neno linaashiria kwamba malipo anayolipwa mtu mtendaji wa amali njema fil akhira, katika akhira, la fi dunia. Malipo anayolipwa mtu kwa kutenda amali njema fil akhira yatapatikana akhira. Yani leo maisha tunayoishi duniani ni kama leo, na ukiondoka duniani maisha yajayo ya akhira ndo kama yanaitwa kesho, kesho, kama walivyosema falyanzur nafsun ma qaddamat lighad, faltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo linaashiria neno saufa kwamba ni maisha yajayo. Ukishaondoka duniani pako tu, basi wewe uko mbele utakuta ujira mkubwa, utakwenda huna hofu wala huzuni. Utaambiwa ya ayuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hiyo neno linaashiria malipo haya ya kheri sio lazima uyapate hapa hapa duniani, lakini Allah akhira anakuhakikishia utakuta malipo yako. Liannaha, kwa sababu laisat daru jazain, duniani sio mahala pa malipo. Malipo yote aliyoahidi Allah halipi hapa duniani, isipokuwa athari tu ya baadhi ya amali. Allah hukukupa baraka zake kwenye machumi na mambo mengine, hivyo unaviona wepesi wa maisha, afya ya kiwiliwili, haya Allah huwa anawapa watu hapa hapa duniani, lakini malipo haswa yatakayokufanya wewe uwe mheshimiwa yatapatikana akhera kwa amali zako za kheri njema. Aya ifuatayo, waman yushaqiqi rasula, na mtu yoyote atakayekwenda kinyume na muongozo wa mtume. Mtume kaelekeza kulia, wewe ukaamua uende kushoto, ukasema kwa lazima nimsikilize yeye bwana, mimi mwenyewe nina akili kama yeye, kama yeye kafikiri na mimi nina uwezo wa kufikiri, kama yeye ana akili na mimi nina akili, kama yeye kasoma na mimi nimesoma, tena mimi nimesoma kuliko yeye kwa sababu mimi profesa, yeye hakwenda shule. Utakuwa unakosea. Taa ya mtume alipokuwa yuhai ni sawa sawa na baada ya kufa kwake. Lazima kama ni Muislamu, mambo yako unayoyafanya yakubaliane na muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima atiiwe mtume, na kumtii kwetu sisi tuliopo leo ni sawa sawa na walivyomtii walioishi naye wakati wa uhai wake.
Sasa sikia hiyo, waman yushaqiqi rasula, mtu yoyote anayemukhalifu mtume, anayekwenda kinyume na miongozo ya mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, anaambiwa haki ni hii, jambo hili linafanywa hivi, utaratibu halali na halisi ni huu, wewe ukasema sikubaliani nao, nitafanya tofauti. Uongofu umeshakufikia, ushasomeshwa haki, unajua iko wapi, ukasema si lazima niende huko kwa sababu mbona wengi hawajenda huko kwenye muongozo huo na wanafanikiwa kwenye mambo yao, mimi nitawafuata hawa. Na ukafanya maamuzi kama walioyafanya waliopita, ukasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa wanaoambiwa makafiri, mbona mambo yao mazuri zaidi, wameongoka zaidi kuliko hawa wanaoitwa waumini. Kwa hiyo ya waumini siku zote ukawa na wewe ni muumini unayadharau, ukasema wale wasiokuwa wanaoitwa waumini ndo mambo yao mazuri, ukawafuata. Ukimkhalifu mtume baada ya uongofu kwenye dini kushakukufikia, maana yake mayukhalifu amra rasuli, mtu yoyote anayekhalifu, anayekwenda kinyume na agizo la mtume, fima jaa bihi anillahi, kwenye maagizo ambayo yeye mwenyewe sio yake, kapewa na Allah, kaletewa wahai, hili lihukumu hivi, hili liagize hivi, hili litendwe hivi, wewe ukaja na idea tofauti ukafanya vinginevyo. Min baadi ma dhahara lahu alhaqa, amefanya tofauti mtu baada ya kuwa haki ishaonekanwa kwake, ishadhihiri, hili jambo kwenye dini linatakiwa lifanywe hivi. Ukasema mimi sio mtu wa dini bwana, mimi mtu wa siasa, kwetu kwenye siasa tunafanya hivi. Wewe ukathamini siasa yako, ukaliacha jambo la dini na ukalikataa kufanya linavyotakiwa kufanya. Haki imedhihiri, ukawa hujakubaliana nayo. Mayukhalifu amra rasuli, mtu ambaye anapinga amri ya mtume, anaiendea kinyume, fima jaa bihi anillah, kwenye yale mambo ambayo mtume ameletewa kutoka kwa Allah. Min baadi ma dhahara lahu alhaqa bilmu'jizati, baada ya kumdhihirikia haki, na haki nyingine zimesisitizwa kwa miujiza, bado mtu mpaka miujiza hakukubaliana nayo. Wayatabi ghaira sabili lmuminin, baada ya kuikataa haki iliyoelekezwa na mtume, mtu huyu akafuata njia sio wanayopita waumini. Hata kama na yeye anaonekana ni muumini, lakini akafanya mambo yake kwa method za watu wengine, kwa method ya mila nyingine, sio mila ya Uislamu. Kwenye Uislamu hili linatakiwa lifanywe hivi, yasema sisi hatuna dini, nyie watu wa dini fanyeni. Wana jambo lao. Mefahamiana? Wanaofanya hivyo, yani mtu kama huyu yasluku tariqan ghaira tariqi almu'minin, mwenendo wa mambo yake sio mwenendo wanaokwenda nao waumini. Wayatabi minhajan, anafuata utaratibu procedure ghairu manahijihim, sio utaratibu au procedure za Waislamu za waumini. Yeye Muislamu wa kuzaliwa tu, lakini method of implementation kwenye mambo yake mengi anafuata taratibu za watu wengine, sio za dini. Atakapofanya hivyo mtu, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikotaka kuelekea mwenyewe. Kama anataka awe mheshimiwa, ataishi mheshimiwa, atakufa mheshimiwa, na atazikwa kwa heshima zote za taratibu zao waheshimiwa. Hatozikwa kwa taratibu za dini. Kaikataa. Kwa hiyo mtu Muislamu kaijua haki kwa kupitia Mtume, kawaona Waislamu wanavyotekeleza ile haki, yeye akafata utaratibu mwingine sio wa Uislamu. Allah anasema mtu kama huyo hamlazimishi, nuwallihi ma tawalla, ninamwacha aelekee huko alikotaka kuelekea mwenyewe, na aelekee huko huko, lakini hatimaye wanuslihi jahannam, tutamfikisha kwenye moto wa jahannam akishamaliza starehe zake. Akifa tu huyu mtu wa motoni.
Hata kama anaitwa Uthman, hata kama anaitwa Abdullah, mja wa Allah, hakufata utaratibu wa Allah, haendi mahala pazuri. Yaani Allah anasema mtu kama huyu, naturukuhu mahtiyarihi, ninamuacha na chaguo lake. Nimempa dini, hakutaka dini, kasema mimi mtu wa siasa, kaishi kisiasa. Tena ukawa mwanasiasa, maana yake dini haina nafasi, kaikataa, kaisaliti dini. Allah anasema ninamuacha na chaguo lake alfasid, ambalo ni baya. Naturukuhu mahtiyarihi alfasidi, nitamuacha na chaguo lake baya. Wanudkhiluhu jahannama, na nitamuingiza kwenye moto wa jahannam. Uqubatan lahu, iwe ndo adhabu yake. Wasaat masira, na mtu kuishia katika jahannam ni mafikio mabaya mno. Kisha hangaika alipohangaika katika dunia, halafu bado anakwenda kuhangaika tena katika maisha yasiyokuwa na mwisho. Angalau hapa upate tabu, ukitoka hapa ukastarehe, lakini hapa unahangaika. Hata ukiwa tajiri hukosi misukosuko ya dunia, kuumwa, kukerwa, kupoteza mali na mambo mengine. Unaona? Sasa huko hakuna hivi vitu. Kama utakuwa ni mtu wa raha, huko ni raha moja kwa moja, lakini hapa upate dhiki na huko ukapate dhiki, ni marejeo mabaya sana. Wasaat jahannamu marji'an lahum, jahannamu itakuwa ni marejeo mabaya mno kwa watu waliokosea utaratibu wa maisha, walioikataa dini. Aya hii iliteremka kwa sababu ya yule yule Toma ibn Ubriq. Maana tulisoma huku kisa chake mwanzo, huyu bwana Toma ibn Ubriq ni kwamba alitaka kukwepa adhabu baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la wizi, akakimbia. Lamma saraka Toma ibn Ubriq, alipoiba huyu Toma ibn Ubriq, wa hakama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi bilqat'i, Mtume ilipomthibitikia kwamba mkosa ni yeye na kwa thamani ya alichokiiba kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu ilikuwa akatwe mkono. Kwa hiyo Mtume alihukumu akatwe mkono wake. Na katika Uislamu, sheria ya Kiislamu itakapofanya kazi kwa kosa ulilolifanya, hiyo inakuwa ndo toba yako kwa Allah. Kwa shauri hilo ushasamehewa, hiyo kesi ndo imeisha, kwa sababu hukumu uliopewa ni ya Allah mwenyewe. Allah kishamalizana na wewe. Yaani wewe ukifa hapo unakufa mtu safi kama hutoendeleza shari nyingine. Ndo toba yako, unaenda kwa Allah, kishamalizana na wewe, hana kinyongo na wewe tena. Lakini Mtume alipomhukumu huyu Tuma ibn Ibriq akatwe mkono wake, hariba ila Maka, alikimbia Madina. Watu wa mjini wanasema alisepa, akaenda zake Maka. Na Maka wakati huo ni mji wa kikafiri. Kwa hiyo katoka kwenye mji wa Kiislamu akakimbilia kwenye mji wa kikafiri. Hasa waliokuweko Maka walihama wakakimbilia Madina kwa kukimbia shari za wale. Wewe unatoka Madina unakimbilia kule Maka. Alipofika Maka huyu bwana, kwa kujua huku anatafutwa kisheria, wartadda anil islami, akaona suluhisho la kukwepa hukumu na kupata salama yake, au katae Uislamu wenyewe, asema kama Uislamu wenyewe ndio hivi na mimi naachana nao. Akaritadi, akauacha Uislamu, akafuata mila ya dini zao za zamani. Fa anzala Allahu, ndiyo Allah akateremsha hii aya, waman yushaqiqi rasula, mtu yoyote, sio huyu tu, mtu yoyote awaye atakayepingana na maamuzi ya mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akaamua kuenda mwendo sio wanaokwenda nao waumini, karitadi akawa kafiri. Ndo mwenyewe kaona hapo mwerevu mjanja, kishakimbia sharia.
Allah anasema nuwallihi ma tawalla, mtu kama huyu mimi nitamuacha aelekee alikotaka mwenyewe, simlazimishi mimi kurudi kwenye haki, lakini tu ajue wanuslihi jahannam, nitamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na kuingia mtu katika moto wa jahannam ni mwisho mbaya, ni mafikio mabaya. Kwa hiyo huyo bwana alifanya kosa, akahukumiwa, akakwepa adhabu, akakimbia nchi, akaachana na Uislamu, akafa kafiri. Huko Maka nako alikwenda kufanya tukio baada ya kukufuru lile lile, maana tabia inakuwa ni kilema. Aliruka ukuta Maka kwenye nyumba ya mtu kutaka kuiba, ukuta ukaporomoka na yeye, ikawa ndo sababu ya kifo chake. Kwa hiyo kafa hivyo, kafa ana nia ya kutaka kutenda kosa kama alilokimbilia kule. Kwa hiyo Allah asema nimemwacha aelekee alikotaka mwenyewe. Angekubali tu ukatwe mkono wake akawa na mkono kibutu, rekodi ingekuwa nilikosea nikahukumiwa, lakini Allah angekuwa keshamsamehe na mambo ya uizi ule angekuwa yameisha. Lakini kakimbia kenda kufanya tena uhalifu, akafa akiwa na nia ya kufanya uhalifu na kesha kufuru. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa motoni. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa, tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. La khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri kwenye mingi ya minong'ono yao, ila isipokuwa minong'ono ambayo man amara bisadaqatin, anaiendesha mtu anayeamrisha sadaka, au maarufin, au anaamrisha watu watende wema, au islahin baina nasi, au kutengeneza baina ya watu kama waliogombana au unataka kuwaboreshea hali. Waman yafal dhalika, na anayefanya hayo, ibtighaa mardati llahi, kwa kutaka radhi ya Allah, fasawfa nutihi ajran azima, karibuni hivi tutampa ujira mkubwa. Bimaana akiondoka duniani kwenda zake akhera, atakuta mambo yake ni mazuri. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa hawatakuwa na la jambo la kuwapa hofu wala litakalowahuzunisha. Waman yushaqiqi rasula, na mtu yoyote anayepingana na maamuzi ya mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, wayattabi'i ghaira sabili lmuminin, na akafuata njia sio wanayopita waumini, nuwallihi ma tawalla. Maana dini ina sera zake na wewe una sera zenu huko tofauti na za dini. Dini ina miko yake, nyinyi hamuikubali na yenu tofauti. Kwa hiyo Allah atakuacha kwenye hayo mambo yenu mpaka ufie huko huko unakotaka mwenyewe, lakini mwisho wa siku wanuslihi jahannam, tutamtia motoni, wasaat masira, na kuingia mtu motoni ni mafikio mabaya mno. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo
Kuna dogo?
sogea kidogo.
Haya, inshallah.
Nimeoa mke kama muda wa mwezi mmoja, na akaanza kunifanyia kitimbi na akanitamkia, bwana, wewe mimi umenioa, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa sikutaki. Mimi umenioa kwa sababu ya kumuogopa tu mama yako. Lakini nikamwambia haina haja ya kuvutana hapa na pale, na tukienda kwenye kikao kauli yake ni hiyo hiyo. Nikatamka tu basi, kama hutaki nirejeshee haki yangu, kula nampa na haki zake nampa. Ningetaka ile haki yangu ile mtihani. Huyu anapaswa arejeshe haki yangu au hapaswi arejeshe haki?
Yaani darsa yote iwe umeona hapo tu, labda hapo nilikosea.
Kujibu swali lako bana, hili ni jambo la kisheria, na mambo yote ya kisheria mahala pake ni mahakamani. Kesi kama hizi mnazipeleka kwa kadhi, sio mnauliza kienyeji yenyeji kama huku. Kule kuna wataalamu na sheria ndo profession yao. Watakuita wewe mlalamikaji, watamuita na mlalamikiwa, watakuulizeni maswali, halafu wataangalia kiini cha tatizo kilichozaliwa na tatizo hilo, halafu watatoa uamuzi muwafaka perfectly. Kama unasikia kuna kesi ya mtu kurejeshewa mahari yake, walilalamikiana kama hivi, mke na mume, mke kamwambia mumewe, bwana wewe, mimi sitaki kuendelea kuishi na wewe, naomba unipe talaka yangu. Mume anamtaka mkewe, kamzimia sana, anampenda, yani ana mind, lakini mke anasema mimi siwezi kuishi na wewe. Kesi hii waliipeleka kwa Mtume, ndo jaji mkuu kwa wakati ule, yeye ndo anaye demonstrate maamuzi kuonyesha sheria zinazofanya kazi. Hawakutosheka kuamua wenyewe tu, walilipeleka kunakohusika. Mtume kawaita wote, akawauliza. Kaulizwa, bibi, wewe unataka kuachana na huyu, ila yake nini? Kakukosea nini? Maana la kwanza linalopewa kipaumbele ni kuwasuluhisha. Kuna jambo linalotatuka linatakiwa litatuliwe, waendelee. Ikishindikana ndo linakuja hilo sasa, second alternative, waachane kwa wema. Sasa Mtume alipomuuliza yule bibi, kasema mie simtii aibu kwa dini yake, ni mtu mwenye dini vizuri tu, hajanitendea baya, lakini mimi ninachoogopea ni dini yangu mimi, naogopa kuja kumwasi Allah katika kuishi naye huyu, na dini inapewa kipaumbele. Sasa hapa ndo Mtume alipotoa maamuzi baada ya kushakuwasikiliza wote. Bwana akasema anamtaka mkewe, halijui kosa alilofanya. Kuulizwa muhusika akasema hana kosa lolote, lakini mimi naogopea dini yangu na kuja kufanya jambo la kumuudhi Allah. Umenifahamu eh? Sasa kama unaogopea dini, dini inapewa kipaumbele. Kuhifadhi dini ni jambo lenye thamani kubwa. Mtume ndo akamwambia huyu bibi, je, unaweza kumrejeshea kishamba chake? Naam, tafanya hivyo. Kwa hiyo akarejesha kishamba cha watu, yani mahari, ili huyu bwana apate uwezo wa kuoa mke mwingine, na mtu wenyewe alikuwa mnyonge. Sasa swali ukilipeleka mahakamani, wao wanajua namna ili swala kulisettle, kulihandle na kutoa maamuzi yanayofaa ambayo hayatakuwa na manunguniko upande wowote. Sijui umekinai na jawabu yangu.
Iko sawa. Huyo mtu alifanyiwa hivyo, alifanyiwa hivyo, jawabu sahihi.
Alifanya hivyo.
Na la mwisho, hivi mtu aliyeiba akatwe mkono, hicho alichokiiba kina thamani gani?
Suala gumu kwangu, maana masala kama haya tunayasoma katika vipimo vya kizamani, sijui yao yakaiba kitu kinachofika wakia 4 za dhahabu. Sasa hiyo dhahabu mimi sichezi nayo karibu, hata thamani yake sijui. Umenifahamu eh? Lakini ni kwamba kuna kiwango cha thamani ya kilichoibiwa ndo mtu anakatwa mkono. Sio kaiba kiatu msikitini alafu mkamkata mkono. Lakini hata kiatu kinategemea, maana wengine watu wana maisha, anunua kiatu cha 300,000. Si unajua watu wanavyo maisha. Mtu anapita hapo, mwanamama kavaa nguo za milioni 180, lakini yuko uchi. Thamani ya nguo alizovaa kubwa, lakini hazijamsitiri. Sasa na watu wako kiatu tu 800,000. Kwambia hicho nimenunua Uturuki mwanangu, dola ngapi sijui hicho. Sasa thamani ya kitu walichoiba ndio itakayoamua imefikia thamani ya kitu hichi akatwe mkono, ndo anakatwa mkono. Na mahala pa kutoka maamuzi hayo pia ni mahakamani.
Hivi vitu wale mahakimu au majaji makadhi wanakuwa wamesomea, wallahu aalam. Lakini hakatwi mkono kwa kitu ambacho hakijafikia kiwango cha kukatwa mkono. Kiwango halisi ngoja nikakutafutie, nitakuja kuuliza siku yote, nitakuja kujibu siku yote nitakapokukuta. Na inshallah. Na wewe una swali? Haya, niulize.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Litakuwa la mwisho, jua mnaona linatua ile.
Swala langu na mimi kwamba Allah ametupa mwongozo kitabu na ametaka tuhukumiane kwa kutumia kitabu chetu, lakini sisi katika nchi yetu hapa hatutawaliwi katika mfumo wa kufuata kitabu chetu. Sasa mtu anapotokea amefanya kosa, aidha ameoa akatoka nje ya ndoa yake akazini, hukumu yake apigwe mawe mpaka afe, ndio kwa sababu Allah amesamehewa na Allah ameshasamehe, au yule ambaye hajaoa akapigwa bakora. Sasa ikatokezea mtu akafanya, na sisi hatuna hukumu kama hii, akatubia mtu yule, je, atapata msamaha au?
Anapata msamaha, inakubaliwa toba yake.
Swali langu.
Naam.
Hujalisikia vizuri ndio swali, nisikia jawabu yako.
Kauliza hivi, mtu kaoa na mkewe vyema, halafu kachepuka kaenda kuzini, kakamatwa huyu bwana. Sharia ya Kiislamu kwa mwanamme mtu mzima, yani aliye kwenye ndoa, alokushaonja ndoa, apigwe mawe mpaka afe, ndo hukumu ya Uislamu. Kwa mtu mdogo ambaye bado hajaingia kwenye ndoa, anapigwa bakora 100 hadharani. Sasa haya mambo yanatendeka na wanatenda Waislamu, hawajafanyiwa adhabu hizi ambazo zitakuwa ndo toba yao, wakatubu wenyewe tu hivi mbele ya Allah, wanasamehewa. Nimemwambia wanasamehewa, kwa sababu hayo mambo ya adhabu mpaka muwe na daula. Hayaamui mtu tu umemkamata kaja kuzini nyumbani na mwanao na mkeo ukaambiwa wewe ndo utoe hukumu. Sasa mazingira ya kutekeleza hizo hukumu za kisheria hayapo. Mtu mwenyewe akarealize nimekosea, akarudi kwa Mungu kabla hajatiwa mkononi, hajashtakiwa, Allah atamkubalia toba yake. Vya kwenda kumlipa aliyedhulumiwa, aliyechukuliwa mkewe, Allah anajua mwenyewe huko tukirudi mbele ya safari. Lakini Allah anasamehe aina zote za makosa mtu maadamu hajaondoka duniani. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Ewe Mtume, waambie waja wangu, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kudhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema za Allah. Allah anasamehe dhambi za aina zote, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Kwa hiyo akitubu kweli kweli itakubaliwa toba yake madamu hajatiwa mkononi. Hata mwizi kaiba vitu vya thamani kubwa, akitubu kweli kweli itakubaliwa toba yake, kama ilivyozungumza kwenye aya ya wizi kwenye Suratul Maida. Umefahamiana? Yule ambaye atatubu kabla hamjamfikisha kwenye vyombo vya sheria mkamhukumu, basi Allah atakubali toba yake, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.